Kwa majina naitwa Mtiti Mbasa Jirabi, ndio katibu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Ilala. Kipekee kwanza nitumie fursa hii kushukuru Jumuiya ya Wazazi makao makuu pamoja na Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam kwa kutupa fursa ya kuweza kuendesha jumuiya hii ngazi ya wilaya. Hatimaye sasa kamati ya utekelezaji chini ya Comrade Mohamed Msofe imeanza ziara rasmi kupitia kata 36 za wilaya ya Ilala. Mategemeo yetu ni kwamba kuijenga jumuiya katika kuleta hali ya uhai wa jumuiya na kutazama namna ya kuendelea kuingiza wanachama wapya, na wanachama wapya hao wajiunge katika mfumo wa chama chetu unaoitwa electronic card CCM oye. Lakini kubwa ambalo linatufikisha hapa jingine ni kuhakikisha wanachama, uhakiki wa wanachama katika tawi moja kwenda tawi jingine, na ndio maana viongozi wetu hawa tumewaita kwenye ukumbi huu. Kesho tutakwenda kwenye kata zingine kuhakikisha wanachama tulioletewa ngazi ya wilaya wanakuwepo katika maeneo yetu, wafanye kazi vizuri kwa weledi, ili kuleta taswira ya usimamizi wa jumuiya ya wazazi ambayo inasimamia elimu, malezi, mazingira, afya pamoja na utamaduni. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Lengo kubwa ni kuweka uhai wa jumuiya katika taswira ya kitaifa, hususan kwenye wilaya yetu ya Ilala, kupata wanachama wa kutosha, kuhamasisha jumuiya ya wazazi iingize wanachama wa kutosha. Mwitikio ni mkubwa sana, namshukuru Mungu. Toka kipindi ambacho nimekaa mimi mwaka mmoja sasa takriban na miezi mitatu, mwitikio ni mkubwa sana, na wanachama hawa wana hali kubwa ya kuweza kufanya kazi kukitumikia chama chao kwa kuhakikisha jumuiya ya wazazi inakaa vizuri. Ni kweli Mheshimiwa Comrade Mohamed Msofe, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya, wakati anachaguliwa aliahidi wanachama namna ya ujenzi wa jumuiya katika matawi pamoja na katika kata, na nadhani na huo ndio utekelezaji wake ambao anaendelea nao, na leo hii mtashuhudia Comrade Msofe anafanya kitu gani hapa kata ya Zingiziwa.
Leo tuko kwa jamaa yetu.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Mwenyekiti Samia. Chama chetu cha Mapinduzi, chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Mwenyekiti Samia, Kinana, Chongolo. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Samia, Kinana, Chongolo, mwenyekiti. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Tuchangamke. Tumempokea mwenyekiti. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Mwenyekiti Samia, Kinana, Chongolo. CCM oye! Uchungu wa mwana, malezi bora kwa mtoto, malezi bora kwa mtoto. Ya mwenyekiti alikuwa anataka kusikia hiyo kauli. Na
Sikie mko nyumbani. Tulipopata taarifa kwamba mtakuja, tulijiandaa vizuri, lakini kwa sababu siku yenyewe ni siku ya kazi, watu wengi wamekwenda kwenye majukumu, na ndio maana tukatumia ukumbi huu mdogo. Vinginevyo tungefanya kwenye ukumbi wetu wa kawaida ule wa Butiama. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana.
Ndugu wajumbe, asanteni kwa kufika. Muwe huru kama ambavyo ilivyo kawaida yetu kuchangia mawazo yenu na kusema chochote kile ambacho kitatusaidia kujenga jumuiya yetu, lakini pia kupata mwelekeo wa wapi tunakwenda. Ninawakaribisha, hakuna anayezuiwa. Kama kuna lolote utalisema. Lengo letu ni kujenga, lengo letu ni kuwa na umoja na kuhakikisha jumuiya yetu haiwi sehemu ya migogoro na haiwi sehemu ya matatizo ambayo yanaweza kutokea ama yamewahi kutokea. Kwa hiyo karibuni sana na muwe huru. Kwa kusema hayo machache, ndugu mwenyekiti, natamka wazi kwamba kikao hiki nimekifungua. Kwa kusema hayo, ndugu mwenyekiti, kabla sijakupa maiki hii useme na wananchi hawa wanachama wa jumuiya yetu, kwanza tukaribishe mjumbe wa kamati ya utekelezaji na kamati tendaji, ana shairi kwa ajili ya yenu nyinyi uongozi kutoka wilaya. Karibu mama yetu Siti.
Katika ziara zetu anazunguka sana, wazazi tuko imara kushikamana makini. Jumuiya ya wazazi heri heri, jumuiya ya wazazi heri na kutakieni, tujiweke tujiwekeni tuijenge jahazi, nahodha awe makini. Chama chetu Mapinduzi linashika usukani, wazazi tuko imara kushikamana makini. Nimezunguka sana, nimefika ukituoni. Heri, heri, heri ya kutakiana, kalamu naweka chini. Tusije sahau sana, tukumbuke wapinzani. Wazazi tuko imara, kushikamana makini. Sisi kina nani jamaa? Sisi wazazi, sisi kina nani jamaa? Sisi wazazi, taifa linatutegemea, jamii inatutegemea, sisi wazazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wazazi moto! Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wazazi, uchungu wa mwana. Kwa heshima kubwa, ndugu mwenyekiti, nakukabidhi shairi langu.
CCM oye! Basi bila kuchukua muda, nitumie nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wetu wa jumuiya, mwenyekiti bingwa kabisa, mwenyekiti wa viwango ambaye ametufanya hata sisi kuendana na kasi na spidi ili kufikia matarajio ya jumuiya, lakini pia matarajio ya chama. Mwenyekiti huyu ametoa nafasi na fursa kwa mimi mwenyekiti wenu wa jumuiya ya wazazi ya kata, nikaingia kwenye kamati ya elimu, nikapita huku na kule kwenye kata za wenzetu, nikiwa na mama yetu Mrutu, nikiungana na wajumbe wa kamati ya utekelezaji, na niliona ni fursa ya pekee ambayo sasa tunaifanya sana kwenye kata yetu, na tunaamini ujio wako utachochea na tutafanya zaidi ya kawaida. Kwa maneno haya machache, naomba nikukaribishe mwenyekiti useme na wanachama wa jumuiya ya wazazi wa kata ya Zingiziwa. Karibu sana.
Chama cha Mapinduzi Tanzania. Chama cha Mapinduzi Tanzania. Chongolo anasema, mwenyekiti anasema, CCM oye! Uchungu wa mwana
Hii ndio maana ya kata inayotoka waziri na ni makamu wa rais, ndio hivyo? Mmethibitisha kwamba hapa mmetoa kiongozi mkubwa, makamu wa rais. Hongereni sana. Inaonyesha uhai wa chama na jumuiya zake. Ndugu zangu, kamati ya utekelezaji wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata, katibu pamoja na Emau, lakini ndugu yetu mwenyezi wa Chama cha Mapinduzi, yuko katibu wa UWT, viongozi wote wa matawi, wanachama na wenyeviti wa serikali za mitaa, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mimi nitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wa kutupa afya ili tuweze kukutana leo kujadili mambo yetu kuhusu jumuiya ya wazazi. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa umuhimu wa kikao hiki. Asubuhi nimetoka Tanga, amenileta salama mpaka nimefika hapa. Sifa na utukufu ziwe kwake. Lakini vile vile nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafanya nyie kuwapa afya mkaweza kuhudhuria hapa. Na niwapongeze nyie pia kwa moyo wenu kwa kuacha shughuli zenu na mambo yenu kuja kushiriki kikao hiki. Wenzangu wengi wamezungumza, wamemwaga sifa nyingi, nami nimwage sifa nikisema hongereni sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mwenyekiti wa kata, hii ni ziara yetu kama kamati ya utekelezaji ambayo tunaifanya kwa wilaya nzima, kwa maana kata zote 36. Tulianza na kata ya Buyuni, tukaenda Majohe, sasa leo tumekuja kwenu. Lengo letu moja, baada ya uchaguzi tulifanya semina ya uongozi, lakini semina ile haikufanyika kila kata, tulikuwa tunakusanya kata kwa pamoja. Sisi kama kamati ya utekelezaji sasa tukasema tushuke huku kwenu kata kwa kata, kama tulivyoahidi wakati mnatuchagua kwamba tutakuja kuzungumza na nyie, kusikiliza kero, kusikiliza changamoto, lakini kubwa kushauriana na nyie nini cha kufanya ili jumuiya yetu hii ya wazazi ambayo kwa miaka mingi ilionekana iko nyuma sana, sasa ikawa kipaumbele, ikawa ni jumuiya ya mfano katika wilaya yetu. Kwa hiyo ziara yetu hii lengo kubwa ni kuangalia na kukagua uhai wa jumuiya, lakini vile vile kusikiliza kutoka kwenu. Nyie ndio uko huku, nyie ndio wenye wanachama, nyie ndio mnajua changamoto za jumuiya, wapi pafanyike nini na nini kifanyike ili kuweza kuifanya jumuiya iwe active. Kwa hiyo tukasema tuje kuwasikiliza kero zenu, lakini tuje kusikiliza ushauri wenu. Sisi kama kamati ya utekelezaji ni kamati ya mfano, ni kamati ambayo tumekubaliana kuwa viongozi shirikishi, viongozi ambao tunaamini sisi wenyewe hatuwezi. Tunaamini kutoka kwenu, kwa ushauri wenu, kwa mawazo yenu, tutaweza kufanya jumuiya hii kuwa mfano katika jumuiya hii kwa Tanzania nzima. Niwapongeze sana tawi la Lubakaya, linaendelea kutupa sifa Ilala. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa napokea taarifa kwa katibu wangu, amepigiwa simu jana kwamba bado ndio tawi ambalo linaongoza kwa kuingiza wanachama elektroniki Tanzania nzima.
mpaka kufa. Hapana, ini mbele ya Chama Mapinduzi ni kapu. Simame. Mapinduzi ni kali, mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Hapana, mbele
Nimwombe katibu wa wilaya uandalie tawi hili certificate kuonyesha juhudi wanazozifanya, lakini kwa kuwa tumemleta katibu hapa, japo hatukujiandaa, lakini naomba nitoe hata 20,000 kanunue sukari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuombe tumpe nafasi walau waseme anafanyaje, anapataje wanachama ili makatibu wengine wajifunze. Lengo ni kuingiza wanachama. Kwa hiyo ruksa yako mwenyekiti, endelea.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. CCM oye! Uchungu wa mwana, UWT safi! Viva vijana! Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuweza kunipa nafasi hii. Ndugu wanachama, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na Jumuiya ya Wazazi UWT na UVCCM, kwa majina wengi mnanijua, nitarudia tena, Rehema Dastan Mlenga, katibu wa wazazi wa Rubakaya. Mimi niweze kusema kwamba nashirikiana vyema na katibu wangu wa CCM tawi, viongozi wa jumuiya UWT, UVCCM pamoja na mwenyekiti wa chama. Lakini pia sitawasahau wajumbe wangu wa mashina 29 wa Rubakaya ambao wao pia licha ya kuingiza wanachama tunashiriki pia kupinga ukatili. Na imsimamishe Kidagaa Mlozi na wajumbe wa serikali za mitaa, naomba msimame kwa heshima ya mwenyekiti awaone. Serikali yangu ya mtaa ya Rubakaya na wajumbe wa mashina ndio wanatuheshimisha sisi jumuiya ya wazazi na Chama cha Mapinduzi tawi la Rubakaya. Kwa hiyo naomba niseme mwenyekiti, kazi yangu mimi na kamati ya utekelezaji kupita nyumba hadi nyumba, kuwashawishi wanachama kujua nini maana ya jumuiya ya wazazi. Kadi, maelezo yameandikwa kwenye kadi nyuma, nini maana ya jumuiya ya wazazi, na tunafanya kwa vitendo. Wakati mwingine mimi silali usiku, naingiza wanachama kwenye reja yangu na bado nimeshachukua majina 400, nina 236. Picha bado ninazo nyumbani, kwa hiyo nikifika usiku inabidi niingize. Ninakipenda chama changu cha Mapinduzi, sio siri. Mtu akikitonesha chama changu cha Mapinduzi umenipasua mimi hapa. Kwa hiyo nimshukuru mwenyekiti wangu wa kata ya Zingiziwa Bilaye Mpate Fatma Kondo, kamati ya siasa ya kata ya Zingiziwa, bila kumsahau mwenezi wetu mahiri kabisa Omari Mlewa. Niweze kusema tu, ukiwa katibu, ukijua ufanisi wako wa kazi, shirikiana na wanachama, shirikiana na wajumbe wa mashina, ndio wenye watu wa kwenye mashina. Lakini lingine la kuongeza kwamba nina kamati ya shina kule chini, ndio inanisaidia kujua wanachama. CCM oye!
Nafasi kuongea ili kuwapa na wengine nafasi ya kujifunza. Tunaamini wengi mmejifunza. Na akanimaliza maneno kidogo hapa. Sisi katika ziara yetu tuna kauli mbiu ambayo tunatembea nayo kila kata, ambayo kauli mbiu hiyo inasema wazazi shina kwa shina. Lengo letu ni kuhamasisha viongozi wa matawi kushirikiana na wenyeviti wetu wa mashina. Jamani, tutake tusitake, wanachama wapo kwenye mashina, na chama chetu uimara wake na msimamo wake na misingi yake inajengwa na mashina. Ni watu muhimu sana na ni watu wa kuheshimu sana. Labda tu niombe kuuliza kama wapo wenyeviti wetu wa mashina wasimame, kama wapo humu ndani. Naona mambo haya. Jamani, hawa watu naombeni mkae. Jamani, hawa watu ni watu muhimu sana. Tusipoheshimu hawa watu wa mashina, chama chetu tutapoteza sifa zake. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wetu wa wazazi wa matawi, mshirikiane na wenyeviti wa mashina pamoja na wajumbe wao kwa 100%. Hatuna ujanja wa kupata wanachama kama tutawashirikisha watu, lakini ni watu ambao mnapaswa muheshimu sana. Ni watu ambao wanafanya kazi kubwa kwa kujitolea. Kwa kweli, ukiona mtu anamdharau mwenyekiti au mjumbe wote wa shina, huyo mtu inabidi aangaliwe sana, hajui thamani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wetu wa matawi, hii kauli mbiu yetu tulionayo, wazazi shina kwa shina, mkaitumie, na leo tutaona, kuanzia leo tutaona mabadiliko makubwa sana. Ndio kauli yetu ya kamati ya utekelezaji, wazazi shina kwa shina. Kauli mbiu hii maana yake ni kuhakikisha tunaongeza idadi ya wanachama wa wazazi. Ni aibu tunapoenda kwenye kata tukakuta Chama kina wanachama 10,000, lakini jumuiya ya wazazi ina wanachama 2,000 au 1,000. Ni aibu kwa sababu hii ndio jumuiya pekee, ndio jumuiya ambayo ina sifa sawa na chama, tofauti na jumuiya nyingine. Sifa zetu ni kwamba mwanachama anatakiwa na miaka 18 kuendelea, si kweli? Na chama sivyo hivyo. Maanake sifa zote zilizoko kwenye chama ndio sifa zilizoko kwenye jumuiya ya wazazi, tofauti na jumuiya zingine. Kwa mfano jumuiya ya vijana, ukifika miaka 35 sifa inaondoka, sio? UWT lazima uwe mwanamke, sio? Lakini ya kwetu haiangalii. Ukishafika miaka 18 maanake wewe ushakuwa mzazi, unapaswa kuchukua kadi ya wazazi. Sasa nadhani aidha kulikuwa na changamoto kidogo kwenye hamasa kwa ajili ya watu kujiunga na jumuiya ya wazazi, lakini vile vile jumuiya hii watu walikuwa wavivu kujiunga kwa sababu ilikuwa haionekani, ilikuwa inaonekana jumuiya mbili, sio? Sisi Ilala na kamati yangu ya utekelezaji tumeamua kwamba jumuiya hii iongoze kuliko jumuiya zote, na ndio maana mnaiona ni jumuiya ambayo itakuwa na matukio mengi. Sasa hivi kuna mechi za mpira, sio? Ambazo zamani nilikuwa mzioni, nilikuwa nafanya vijana, si ndio hivyo? Lakini tumesema sisi jumuiya yetu na watu kuanzia miaka 18. Mtu wa miaka 18 acheze mpira? Kwa nini tusianzishe? Sisi kama wazazi tunatakiwa tulee, sio? Kuwalea hawa vijana kuanzia miaka 18 unatakiwa uwe karibu nao. Sehemu ya kuwafanya karibu nao, michezo pia inafanywa karibu na vijana. Maanake mtakutana, mtazungumza. Ndio maana hata kwenye kata yenu kulikuwa na ligi ambayo inaendelea. Itatoka hapo itakuja wilayani, baadaye itaenda mkoani. Ndugu zangu, sisi kama nilivyotangulia kusema, leo tumekuja kuwasikiliza, kusikiliza kero zenu, kusikiliza ushauri wenu, lakini kuangalia kuwashauri sisi mawazo yetu tuliokuja nayo na nyie mtupe ya kwetu kwa lengo la kujenga jumuiya. Wakati mnasoma taarifa ya wazazi, katibu alizungumza changamoto tatu ambazo mimi nimezimaki: ya kadi, miradi, lakini na ujenzi wa ofisi. Sasa niombe kwamba niwasikilize na nyie nijibu pamoja, ama nijibu hizi ili sijirudie, sio? Mnashaurije? Nijibu kwanza hizi. Haya, nianze na kadi. Ndugu zangu, sisi kama kamati ya utekelezaji tumeiona hii changamoto kabla hatujaja, kwamba ni changamoto kubwa, imekuwa na malalamiko mengi. Kwa hiyo sisi kama kamati ya utekelezaji katika msafara wetu huu tumeamua kutoa kadi kama mtaji. Hiyo sikilizo vizuri hapo kidogo, sio? Kama mtaji, kila tawi kadi 50 50. Wilaya ya Ilala tuna matawi 225. Tutatoa kadi 50 50 kwa matawi 225. Piga hesabu hapo. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuhakikisha tunaongeza wanachama. Lakini kadi hizi tunampa tawi kama mtaji wake. Unapouza hizi kadi 50, maana yake ukusanye ile pesa uje ukachukue kadi nyingine uendelee kuongeza wanachama. Malengo yetu sio ile kadi 50 ishie kuwa na kadi 50. Tunatamani siku nyingine tukija kila tawi liwe na kadi 1000, 2000 kuendelea, kutokana na mtaji mdogo ambao tumeenda kuanzishia. Watu waombe sana makatibu wa matawi, mzigo huu mtakapopokea muende mkaongeze wanachama. Ni imani yetu baada ya miezi miwili kiasi cha wanachama wa Chama cha Mapinduzi kiendane na kiasi cha wanachama cha wazazi. Kwa hiyo kadi hizi zitatolewa, lakini kadi hizi zitaambatana na vitini vya semina tuliyoifanya ya uongozi, kwa sababu ipo kauli kwamba watu wengi hawakuhudhuria ile semina. Kwa watu kaona tuwaletee vitini vile ambavyo wenzenu walijifunza ili mkavisome. Nini maana yetu? Maana yetu ni kwamba katibu akafahamu majukumu yake, mwenyekiti akafahamu majukumu yake, Emau akafahamu majukumu yake. Kumekuwa na maingiliano ya madaraka. Katibu anafanya kazi za mwenyekiti, mwenyekiti anafanya kazi za katibu, Emau hajui kazi zake ni zipi. Tukasema kwa kuwa lengo letu ni kuifanya jumuiya iwe hai, lazima kila mmoja afahamu nafasi yake. Utakuta Emau hajawahi kutembelea shule, labda ni kwa sababu hajui majukumu yake. Lakini Emau anafahamu majukumu yake, maana yake akatakiwa atembelee shule, lakini kuotesha miti na kusimamia mazingira kwa ujumla. Hayo ndio mambo ambayo yameandikwa kule na ndio mafunzo ambayo yametolewa kule. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwashukuru sana nyinyi Zingiziwa. Nakuwa nawafuatilia sana ziara hizi mmefanya mwenyekiti. Na mmefanya, na kipindi fulani mliwahi kuniita, mligundua changamoto kwenye shule moja inaitwa Somelo.
Nilipoenda pale niliona madarasa yalikuwa yameharibika, sio? Bwana waliarrange kwamba at least kila mzazi ajitolee. Kwa mtikisiko ule hapo hapo manispaa walisikia, nimeambiwa wameshapeleka madarasa 4 pale. Kweli sio kweli? Hongereni sana, jipongezeni ndugu hiyo. Hiyo ndio faida ya wazazi. Mlipoenda pale mmewashtua ambao walikuwa wamelala. Lakini mwenyekiti ameniambia kuna mpango wa kuendelea kuleta madarasa mengine pale siku za karibuni. Kwa lakini mimi niseme hiyo ni kazi kubwa ambayo jumuiya ya wazazi mmefanya. Msingefanya ule mtikisiko pale, yamkini ingewezekana mpaka leo bado watoto wetu wanapata shida. Lakini kwenda kwa nguvu zenu na kuzungumza na kusema kauli zenu zimesababisha madarasa yamekuja na mengine yanaendelea kuja. Ndugu zangu, swala la miradi, ili swala nataka nitolee ufafanuzi kidogo. Mradi mzuri ndugu zangu ni ule ambao utauanzisha mwenyewe. Sawa? Mfumbue miradi. Mkianzisha miradi alafu mkaja kwetu mkiwa tayari mmeshaanzisha miradi, itakuwa ni mnatupa nguvu kubwa ya kuweza kuendeleza ile ambayo mmeshaianzisha. Nitatolea mfano kidogo kwa kata ya Majohe. Kuna tawi moja pale, wao walitana kama tawi, wakaamua kununua sabuni lakini na kununua mfuko wa sukari. Wakakubaliana kwamba mtu yote anataka kununua sukari, badala ya kwenda kununua sehemu nyingine, aje akanunua kwenye kiwanda chao. Sukari ile wananunua mfuko kwa bei ya jumla, si ndio hivyo? Maana yake wakiuza automatically pesa watakayopata ni nyingi kuliko ile walionunulia. Kwa wanapeana labda kila mmoja alete baada ya wiki. Unapewa sukari kilo unaleta hela baada ya wiki. Wale watu wamemove sasa hivi wako mbali sana. Nilienda pale na mimi nikawasapoti mfuko mmoja kwa sababu niliona kazi waliofanya. Wanapunguza changamoto zao za kiuchumi. Lakini yamkini kuna mtu ambaye labda kwa wiki ile angeshindwa kununua sukari, lakini kwa kupewa sukari pale akalipa baada ya wiki, maana yake imemsave kwa ile wiki ambayo alikuwa kwenye changamoto. Hii inatuongezea upendo, inatuongezea undugu, lakini inatuongezea uchumi wetu. Tutoke kule kwenye kuwa mategemezi. Lakini kata ya Kipunguni wao walifanya kitu kimoja. Mwenyekiti wao wa kata alikuwa kwenye ziara ya kutembelea matawi, akawajenga kisaikolojia wale watu, alafu akawapa kila tawi shilingi 25,000. Alipowapa 25,000 wale watu wakawa wamefuata yale ambayo mwenyekiti aliwashauri. Walianza kikao chao cha kwanza ni tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka jana. Wakawa wanaungana sasa, wanaongezeka wanachama. Wakifika pale kila Jumapili wananunua hisa zao 2,000, mwenye 10,000 ananunua hisa 5. Walichokuwa wanakifanya, zile pesa walikuwa hawaziweki mahali. Wakishazikusanya wanazigawanya zote. Mama muuza vitumbua anaongezewa mtaji, muuza hiki anafanya hivi, muuza hiki anafanya hivi. Mwisho wa wiki wanakuja wanarudisha zile pesa na kafaida kidogo, kwa sababu lengo lao ni kusaidiana. Nataka niwaambie, wametuita juzi kufanya uzinduzi pale. Kuna tawi linaitwa Kitinye, kutoka kwa 25 waliopewa na mwenyekiti wao wa kata, juzi tumewakuta wana milioni 16. Na mtu yoyote atoke aende Kipunguni, wanaofahamu Kipunguni kule Kushibaa, sio? Waende wakajifunze pale wenzetu walifanya nini. Tawi lingine la milioni 6 na tawi lingine la milioni 4 na kutokana na idadi ya wanachama waliokuwepo. Wanachofanya wanainuana kwenye mitaji yao kidogo kidogo. Sisi mimi nikafika pale wakati wa uzinduzi, nikapiga harambee ndogo pale, wakapata harambee pale, tukatoa milioni 7 nyingine tukawajazia kwenye mifuko yao. Lakini hilo limesababishwa na nini? Limesababishwa na wao kuwa tayari wameshaanzisha jambo fulani. Kwa wale wasi, yapo mambo mengi ambayo tunaweza kufanya. Ndugu zangu wazazi, kuna watu wanaishi kwenye mabonde. Tunaweza kuchukua eneo la bonde tukamwomba mwenyekiti, tukawa tunaotesha hata mchicha pale, sio? Mchicha ule hatuoteshi ili tufanye nini? Tunaotesha tunajua tukiuza tutapata faida. Tukipata faida tutakuwa tunajaza kwenye mifuko yetu. Siku mwenzetu ana shida tunamsaidia. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo hili swala la miradi, naombeni mkao waanzilishi na sisi tutaweza kulisapoti pale tutakapoona mmeanza kulifanyia kazi. Swala la ujenzi wa ofisi. Swala la ujenzi wa ofisi, kwa taarifa mwenyekiti hapa anasema ofisi inajengwa ambayo ni ya chama pamoja na jumuiya zake, si ndio hivyo? Waliomba na sisi tuchangie kama wazazi, sio? Kwa hiyo mimi niombe, mimi pamoja na kamati yangu ya utekelezaji tulioko hapa siku ya leo tutawakabidhi mifuko 10 kwa ajili ya kusapoti huo mradi wa ofisi. Na mifuko tuliposikia tu tumeshanunua mifuko iko hapo nje. Tukimaliza hapa tunakabidhi mifuko yetu, ujenzi uendelee.
Lakini tutakuwa tayari kuendelea kusaidiana na nyie. Juzi tumetoka Buyuni, tulikuja tukaanzisha ofisi, wakamaliza wakabaki kupaua. Sisi kamati ya utekelezaji tumewapelekea mabati, mbao, kila kitu, wamepaua ofisi yao ya chama na jumuiya. Kwa hiyo tuko tayari kuendelea kusaidiana. Nafikiri haya ndio yalikuwa ambayo yamezungumzwa wakati wa taarifa. Sasa mimi nirudishe kwenu kusikiliza kero zenu nje na hizi, msirudie hizi sasa. Lakini ushauri wenu, tunapokea sana ushauri. Tunatamani sana mtushauri nini kifanyike jumuiya iweze kumove mbele. Tunashauri kila mmoja awe wazi kusema, hata kile kinachokukwaza sema, lakini sema kwa staha, kwa maana ya kusaidiana. Lakini unapoleta kero huwa nafurahi ulete kero, lakini ulete na suluhisho. Unafikiri nini kifanyike ili mambo yaende vizuri.
Naitwa John Joseph Magagula, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Zingiziwa. Mimi nina maeneo mawili ya kuzungumzia, ndugu mwenyekiti wa wazazi wilaya hii ya Ilala. Eneo la kwanza ni eneo la kadi pamoja na usajili. Kwa mujibu wa maelezo wa wajumbe wa kamati ya utekelezaji, yako matawi mengi kwa taarifa za kwenye leja hawajaonyesha kadi kama zimesajiliwa kwenye mfumo. Lakini niseme yafuatayo. Wakati mara ya kwanza tunaingia kwenye hili zoezi, yawezekana wengi wao hawa kadi za Chama cha Mapinduzi zilikuwa zimekwisha sajiliwa, lakini wakati huo walikuwa hawana kadi za jumuiya au kuweza kuziingiza kwenye mfumo. Hiyo taarifa ninayo kwa sababu na mimi nilikuwa miongoni mwa wasajili wakati huo. Wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wana kadi za Chama cha Mapinduzi, lakini kadi za jumuiya zilikuwa hazipo. Sasa kwenye eneo hilo mimi nikuombe mwenyekiti, kwa sababu unaingia kwenye kamati ya siasa, tujaribu kutengeneza mifumo rafiki ili wanapokuja wale wasajili kuwepo na ule mfumo wa kuingiza kadi ya jumuiya wakati kadi ya Chama cha Mapinduzi imeshaingia. Wakati tumepewa maelekezo sisi, wakati tunasajili tulipewa maelekezo ya kusajili kadi za chama peke yake. Unapokuwa na kadi ya jumuiya, maanake huwezi kuingiza kwenye tawi mpaka mwanachama atoke huku aende wilayani akakutana na wale wasajili wa wilaya, ndipo waweze kuingiza taarifa za jumuiya kwenye mfumo wa kielektroniki. Lakini hoja ya pili ni kwa ajili ya wasajili. Kata yetu ina matawi 8, lakini pia tuna wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi. Ni masikitiko makubwa sana wanapoletwa wasajili kwa siku moja na kutaka watu wote wakasajili eneo moja. Jiografia ya kata yetu haiko rafiki. Kumtoa mtu Somero aje Lubakaya kwa ajili ya kukaa foleni kusubiri usajili ni changamoto kubwa sana. Na kwa uzoefu mtu mmoja anatumia zaidi ya dakika 5 kuingiza taarifa za kwenye simu. Sasa una wanachama 200, kila mtu anatumia dakika 5. Watu wengi huwa wanakata tamaa na kuacha kwenda kuendelea na shughuli zao. Mimi niombe kwenye ile eneo, hebu mjaribu kumshauri katibu wa CCM wa wilaya arudishe ule mfumo wa mwanzo, kila tawi liwe na msajili kama ilivyokuwa mwanzo. Ninaamini kila mwanachama atasajiliwa kwa utaratibu utakaoelekezwa, kwa sababu tayari watu walishapata mafunzo kwenye hii kata na wapo wana uwezo wa kufanya hizo kazi. Mimi niombe tukifanya hivyo, kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya za Chama cha Mapinduzi wote wataweza kuingia kwenye mfumo kwa haraka. Lakini pia niongezee hapo, wengi wanakatishwa tamaa kwa sababu wengi wetu wanakatishwa tamaa kwa sababu kuna maswali mengi wanachama wetu wanatuuliza. Tumesajili wengine tuna miaka 4 sasa, hata kadi bado hazijatufikia. Message tunatumiwa, ada tunalipa, lakini kadi bado hazijatufikia. Ziara ya sekretariat ya wilaya walikuja na kadi, lakini kwa bahati mbaya zile kadi zote zilienda kata ya Chanika. Hatukuweza kujua kwa nini sisi hatukupata zile kadi. Sasa mimi niwaombe ili tuweze kutengeneza hamasa kwa wanachama wenzetu wengine ambao hawajasajili, basi mjaribu kuangalia sisi tulioanza, basi angalau tuwe na vielelezo vya kuhamasisha wale wenzetu ambao hawajasajili. Kwa maneno hayo machache niweze kusema itoshe tu kwamba Itifaki imezingatiwa, naomba niwakilishe.
Asalamu alaykum ndugu zangu wana CCM. CCM oye! Kwa majina naitwa Mohamed Hassan Kaskasi. Mimi nimekuja kutoa mawazo au kuchangia mada. Jambo la kwanza, mwenyekiti aliongea kwamba kuna ziara wanaotembea katika mashule. Hiyo iko sahihi, lakini tunaomba pia mwenyekiti ufikie na mitaani kwa ajili ya kuwazungumzia jamii ya malezi na watoto, kwa sababu mtaani huku kuna shida sana, tofauti na kule shuleni. Shuleni sawa mnaenda, lakini je, huku mtaani tunafanyaje? Umeona? Na vile vile bado tutalizungumza tena, hili ndio linanoma sana katika mitaa yetu. Kuna wale madada wanaojiuza, madada poa katika hii mitaa yetu. Hii mitaa yetu katika hawa madada wanajiuza madada poa ni shida, ni shida ndugu mwenyekiti. Juzi kuna mama alikamatwa akiwa ndani na watoto wadogo wenye umri miaka 13, 14, 12. Watu wengine wako darasa la 7, wengine watu wako kidato cha pili. Anawauzwa kwa bei ya shilingi 3000 kwa kila mwanamume. Alafu yule mtoto anampa shilingi 1000, yule mama anampa, anachukua shilingi 2000. Sasa mwenyekiti, tukisema katika swala la malezi, hivi kweli tunaenda kweli kwa hili kweli mwenyekiti? Na hii mitaa iko katika hawa watu wako katika mazingira yetu wa Zingiziwa, na wenyekiti wengine wanawafahamu, lakini ukiwakamata utakuta mwenyekiti anasema mitaa sizungumzi, mwenyekiti mimi sitaki shida.
Mtaa gani? Mtaa gani?
Sitaki shida. Sawa.
Mtaa waliokamatwa mama, huyo mama ni wa mtaa gani?
Huo mtaa aliokamatwa Gogo, mitaa ya Gogo. Ya, mitaa ya Gogo, mheshimiwa mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti. Sasa tukisema tukija katika malezi ya watoto, kwa hili hatufiki. Na ukiwa mnaenda tu mashuleni. Sio mashuleni tu. Tufike huku pia, kwa sababu wazazi wale watoto wanatoka mashuleni wanakuja kwa wazazi. Sasa kwa wazazi, je, hii elimu wanaipata vipi? Na vile vile mzazi utakuta mtoto anajiuza na wazazi wanaangalia, anaingia katika ile chumba fulani, anakaa katika sehemu fulani, wazazi wapo kimya. Ukiangalia, waacheni watu wajue mwenyewe. Kweli sisi kwa swala hili utasema mzazi ajue mwenyewe? Hii haiko sahihi. Nikija katika upande wa mazingira, nimezungumza kuhusu swala la mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mitaa yetu kuna maeneo ni machafu ambayo hayo maeneo yanasababisha watoto wadogo wafanyiwe vitendo viovu, vitendo visiokuwa sio sahihi. Ukijumuisha kuna sehemu ambayo kuna majani mengi hafanyiwi usafi, kuna maeneo ya mapagala ambayo hayo mapagala utakuta pagala linakaa ndani ya mwaka mmoja na wahusika wapo wanajulikana. Kwa nini wasipigiwe simu au wasiambiwe njooni msafishe maeneo yenu? Hilo swali linatuuma mwenyekiti, ndugu mwenyekiti, kwa sisi kwa jumuiya ya wazazi mtaa Rubakaya, jumuiya ya wazazi wanafanya vizuri sana.
Sawa, tunapomzungumzia Changudoa ambaye amevuka miaka 18, si akili zake timamu anazo? Huyu binti mwenye miaka 16 ambaye amezaa na baba yake, unafanyaje? Ndio maana nimeleta. Kwa hiyo tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili, ina maana kwamba viongozi wa jumuiya ya wazazi hatujui tunafanya nini. Imetulia hiyo eh? Mmejisikiaje kwenye hilo? Mmejisikiaje kwenye hilo? Sijui umeelewa eh? Kwa sababu yule anayekuwa pale, yule mtoto yuko form 2, yuko form 3, sanauzwa. Akienda shuleni kashafundishwa na yule mama, nenda kaniongezee watu wengine. Hajamfuata mtoto wako pale shuleni. Muda huo unakanga miogo pale Chanika stendi. Unajua mtoto wangu yuko wapi? Nyumbani. Haendi kwa yule mama, tayari ametengenezewa mteja moja tu. Jumuiya ya wazazi, naweza nikasema neno baya. Sio kwenye jumuiya hii ya wazazi tunazungumzia swala la malezi, wakati ndio jukumu letu.
Naomba nitoke hapo. Nakuja kuhusu swala la vichaka. Kila mwisho wa mwezi tumeambiwa tufanye nini? Kuna vichaka, kuna mapagala. Ema, katibu, sio mwenyekiti wa wazazi, unashindwa kuhamasisha watu mkaenda kufika vile vipagala? Naomba jibu. Mnashindwa? Eh? Hawezi kufanya. Hawezi hao viongozi. Kwa nini mmewachagua? Wananchi hawataki, okay, that's fine kwamba wananchi hawataki. Sio naona nimeleka hapo. Nyinyi kwenye kamati yenu ya utekelezaji mko wangapi? Naomba jibu, kamati ya utekelezaji mko wangapi? Naomba jibu, kamati ya utekelezaji mko wangapi? Eh? Mko 9. Mkiongeza na katibu wenu mlezi, mnashindwa kwanza kuonyesha mfano. Kuna vitu vingine sometimes hautakiwi hata uvizungumze, ijadili wewe kwanza, kwa sababu tutakapozungumzia watu 10 tunazungumza na wajumbe wa mashina na wao, si halmashauri ile. Kwa hiyo halmashauri wanakataa agizo la mkuu wa mkoa. Tunakwenda wapi? Tupo kwa ajili ya kuimba tu yena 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 yena. Mbona mwitikii? Sasa nimezungumza hivi kwa sababu kuu hii moja. Tulisema kwenye semina yetu tunatakiwa tujiulize, mimi ni nani? Ndio nilianzaga, nakumbuka mimi ni nani? Jafari, tulisema mimi ni nani? Cha kwanza unachotakiwa kukisema wewe, mimi ni mzazi, na ndio maana mimi ni kiongozi kwenye jumuiya ya pili unatakiwa useme mimi ni kiongozi. Kiongozi yoyote achukui maelekezo. Sio kama nimeleta. Kiongozi hachukui nini? Kiongozi kuonyesha njia.
Asalamu alaikum. Kwa majina anaitwa Bwana Hassan Juma Kirua, ni mjumbe katika kamati ya tawi namba 14. Mimi mheshimiwa, kilichonileta hapa mbele kuzungumza si kwa sababu naweza kuongea au naweza kwenda kuwajibu. Uchungu wa mwana anayejua ni mzazi. Ukiwa kama mzazi, unatakiwa ujue kama mwanao anasoma wapi, yuko wapi, anafundishwa vipi, utaratibu uko vipi. Lakini kwa mheshimiwa hapa tunavyoishi hapa Chanika, sisi tuna shule mbili tu, shule za msingi. Kuna shule ya msingi ilikuwa inaitwa Gogo na shule ya msingi nyingine inaitwa Kimwani. Shule ya Gogo sasa hivi imebadilishwa, imekuwa kama ya private. Asilimia kubwa watu wengi wanaenda wanachangia. Lakini shule ambayo tuko nayo nyingine ni ya Kimwani ambayo wananchi wengi sana sasa hivi wanaenda kule kwa ajili ya kupata elimu. Pale kuna msongamano mkubwa sana mheshimiwa. Sisi sasa hivi hatupumui, watoto pale ni wengi. Imeanza tu katika mwaka huu wa fedha mwaka 2022. Naamini mpaka itakapofika mwaka 23 tutakuwa sisi pale hapaingiliki hata kidogo. Sasa mimi ninachokiomba, naombeni tuangalie utaratibu, tushirikiane angalau hata serikali yetu ya serikali ya mtaa ya Kimwani ina utaratibu unaofanya wa kuombaomba angalau tupate sehemu hata mali asili kule na utalii kule, tupate eneo la shule ya msingi na sekondari ikiwezekana. Sisi tunaishi kwa shida pale Kadutu, sisi tunakaa karibu na ile sehemu tunailinda sisi, lakini hatuna maslahi nayo. Mtoto akitoka asubuhi shule mpaka umsindikize, akirudi shule mpaka umsindikize. Hilo la kwanza. La pili, watoto pale wanawahi sana. Unakuta wanatoka alfajiri msikitini, ndio unakuta mtoto anakuja. Siku moja mtoto amefukuzwa na mbwa, mimi mbele yangu ndipo macho yangu. Watoto wanasindikizwa wanaenda shule. Asubuhi pale kunakuwa na shida kubwa sana. Walimu wanalazimisha watoto wawahi shule saa 11 mtoto anatoka shule anaenda. Sasa je, usalama wa shule pale uko vipi? Siku moja sisi katika maeneo yetu huko tulishuhudia mtoto amebakwa na mwenyekiti wangu yule pale Tumbali. Mtoto aliletwa amebakwa. Mwenyekiti alihangaika naye kwa kweli siku ile. Kitu ambacho kilikuja kufanyika pale ni kwamba sisi tunaishi lakini mazingira kama vile hatuangalii vizuri kwa kweli.
Bovu. Yaani tunapita daraja linacheza cheza. Na kero yangu ya pili mimi maji. Sisi watu wa Zogowali sasa hivi tunaishi kutegemea maji ya mvua. Maji ya kunywa hatuna. Tunawekeza maji ya mvua kisha tunaanza kuhangaika.
Saa nyingine mpaka watu tunaamka saa 9 za usiku kwenda kutafuta maji. Mimi kero zangu ndo hizo tu.
Asante. Karibu mama.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi kwa majina naitwa Sevina Sabiti Mkwama aka Mama Pajero. Nakaa mtaa wa Nzasa Somero shule, ni mwenyekiti wa shina namba 4. Mimi changamoto ninazoziona kule, ya kwanza kabisa kibarabara hiki cha kwenda mpaka shule, kimlima kile, mvua ikinyesha huwa gari hazipandi. Kuna gema fulani hivi kama unaenda ukitoka hapa shule, kama unashuka kwenda serikali za mitaa, kuna kinjia kinaenda kwa kina Mkavu. Hapa mbele kuna gema kubwa mno, ile ilisababisha kama na mvua, lakini baada ya kuchonga barabara kule maji ya mvua hayaendi, lakini gema bado ni kubwa sana. Huwa watoto wa shule huwa wanacheza pale, wanasukumana, anachukua begi la mwenzake anarusha kule kwenye gema, nenda kachukua, hapo anamsukuma. Sasa ile gema ni kubwa, hata njia, kwa sababu kuna njia kembamba, ukikosea tu umedondoka. Sasa mimi naomba kama kutakuwa na kifusi, naomba tu mtujazie ile gema. Naamini mkishajaza pale kifusi pale, maji kwa sababu hayaendi kule, gema litakuwa lishasalimika. Lakini zaidi ya hapo gema litazidi na nyumba za pale zitabomoka. Mimi kero langu ni hilo na changamoto ya baba na kile kimlima, kwa sababu kama na serikali za mitaa kulikuwa na kimlima kile cha kupandisha hapa shule.
Sawa mama, sawa, umeeleweka. Ilala atajibia, lakini wakati anaendelea kujibu mwenyekiti, kama unaweza na unawiwa, unaweza ukaandika hoja yako ama swali lako ama maoni yako na kuyaleta hapa, pengine anaweza yakaunganishwa katika majibu. Silaji sijakusikia, naamini nitakusikia siku nyingine. Karibu mwenyekiti.
CCM oye! Uchungu wa mwana. Ndugu zangu viongozi, awali yote niwashukuru sana kwa ushauri na kwa mjadala huu ambao tumeujadili tukiwa na lengo la kujenga jumuiya ya wazazi pamoja na chama chetu cha Mapinduzi. Ni mengi tumepokea kama kamati ya utekelezaji, lakini niwatoe tu wasiwasi. Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa wilaya. Haya yote tunayopita kwenye kata tunayokusanya tutaingiza kamati ya siasa, lakini ndani ya kamati ya siasa anaingia mkuu wa wilaya. Kwa kuwa mkuu wa wilaya anaingia pale kwenye kamati ya siasa ni mjumbe, lakini meya wetu wa jiji mzee wetu Kumbilamoto naye ni mjumbe wa kamati ya siasa. Kwa yote tunayopokea haya ya daraja, ya shule, ya nini, tutaandalia taarifa yanaenda kamati ya siasa, na mimi nikiingia nayo kama ambaye nimepokea kutoka kwenu. Kwa kero hizi zote ambazo tumezipokea, niwahakikishie zitafanyiwa kazi na matokeo yake mtayaona. Lakini nianze kwa ndugu yangu Magagula, hoja yake ya kuhusu kadi, mfumo kuingiza kadi za wazazi wakati tayari imeshaingia zile za chama. Mimi niseme hili nimelipokea, nitalipeleka kwa katibu ili iweze kufanyiwa kazi. Lakini hili la msajili kukaa sehemu moja, niseme tu taarifa mimi ninazofahamu, jamani, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala kilinunua simu 36, kwa maana kila kata moja ilipewa simu hii moja. Mwanzo walikabidhiwa kabisa kukaa nazo mtaani, kukatokea changamoto, badala zile simu kutumika vizuri, wale vijana wakawa wanazitumia kwa matumizi ya tofauti. Kwa busara za wilaya zikasema zile simu zirudishwe. Ukiwa na shida msajili, ndio katibu wa kata atoe taarifa, apewe simu ile ifanye kazi irudishwe hata wake. Lakini hali ya vijana wetu, watoto wetu ni mbaya sana. Sio hapa Zingiziwa, niseme ni nchi nzima, sio? Matukio sasa hivi ukiwa na mtoto wa kiume unamlinda zaidi ya mtoto wa kike. Kweli sio kweli? Watoto wetu wameharibika sana na wanaharibiwa sana. Mimi niseme sisi kama kamati ya utekelezaji tulifanya ziara wilaya ya Ilala. Mkihadithiwa kule shuleni tulikuta mambo gani yanayozungumzwa, utaweza kusema wazazi wako wapi? Ni aibu, watoto wanaharibiwa kweli kweli. Yaani hili kwa kweli tulichukulieni serious kama wazazi, tukawa mabalozi wa kusema, kupiga kelele. Mambo kama haya sisi ndio wa kuyamaliza. Tunamalizaje? Lazima tuwe tunatoa taarifa kama bwana alivyoamka na kusema kwa nguvu. Mwenyekiti wa Gogo yuko hapa, sio? Mwenyekiti wa Gogo, ni tukio lazima atakuwa analifahamu, kwa sababu ni jambo ambalo limefanyika mtaani kwako, sio? Kama kweli Kuna mama anakaa na watoto wa miaka 13 anapokea 3,000. Hii kitu ni hatari sana, inasikitisha, inaumiza. Kwa mwenyekiti, naamini mpaka limezungumzwa hapa liko mikononi mwako, tunaomba likasimamiwe na matokeo yakaonekane, lisiishie ile tumalizie nyumbani. Changamoto yetu kubwa mwenyekiti, kumekuwa na tabia ya wazazi hawafikishi kweli wengine, sio wanamalizia nyumbani. Wazazi jamani, ukiona mtu mtoto ametendewa hivyo, hata kama ni majirani, nenda katoe taarifa kwa mwenyekiti. Hii ni aibu. Hivi mama mtu mzima kweli ukakusanya watoto wenzako miaka 13 unachukua tatu tatu kweli? Yule mtoto akipata ukimwi, maana anaenda kwa mwanaume, yule mtoto ni mdogo, hajui hata kujikinga, si ndio hivyo jamani? Kwa unachukua 3,000, hiyo dhambi utaipeleka wapi mbele ya Mwenyezi Mungu? Sisi ndio tunasimamia maadili. Hizi tabia za magharibi tunazoletewa huku sio tabia zetu, sio tabia zetu. Nakumbuka kauli moja ya marehemu rais wetu Magufuli aliwahi kusema hata wanyama hawafanyi hicho kitendo, sio? Sisi tunapata wapi ni akili? Mungu alitupa akili na akatuumba kwa mfano wake, tunatoa wapi kama hata mnyama tu hawezi kufanya hivyo? Kwa hiyo sisi jamani, tuombe sana kwenye swala la maadili. Sisi kama wazazi twende tukafanyie kazi. Lakini swala la mazingira, alizungumza kwamba mazingira ni machafu. Huyu ndugu yetu Mohamed, kuna majani, kuna mapagala. Hili jambo bila kupepesa liko chini ya wenyeviti wetu wa mitaa, sio? Kwa sababu wenyeviti wetu wa mitaa ndio walinzi wa usalama wa mitaa yao. Panapotokea mtu ameacha shamba muda mrefu limekuwa na miti na majani, yeye ndio anatakiwa mtafute yule mtu aje afanye. Na tena kwa masharti kwamba usipofanya eneo lako tutaligawa kama serikali, maana umeshindwa kulicontrol, sio? Umeshindwa kuliendeleza, sisi tunatumia lugha hiyo. Lakini mapagala nayo, wale wenye manyumba wanafahamika kwa sababu lazima wanapitia mitaa. Kwa wenyeviti wetu wa mitaa mkatusaidie hilo. Ni kweli kwamba vijana wengi wamekuwa wanatumia kule kuvutia bangi kwa sababu ni pachafu, kwa sababu ni pori. Unakuta vijana, mtu ukipita, mama akipita, anaenda shughuli, vikoba vinaibiwa, simu zinaondoka, kwa sababu wale vijana wanapata sehemu ya kujificha. Sehemu ingekuwa open ikawa wazi safi, wao wasingeweza kukaa sehemu safi, lazima wangekimbia ile sehemu. Kwa hiyo niombe hilo wenyeviti wetu wakatusaidie. Lakini alisema kwa mjumbe Esther, kuna mtoto yatima ambaye anahitaji kusaidiwa. Jamani, niseme hii ni ibada, sio? Kama mnasikiliza sikiliza klipu, kuna shehe mmoja alikuwa anaongea kisa cha mtoto yatima. Ukikisikiliza kile kisa mpaka chozi linakutoka, sio? Kwa wale ambao wanasikiliza visa visa, kwa wenzetu Waislamu, huwa mimi napenda sana kusikiliza visa, sio? Mimi niseme tujapata ufafanuzi kwamba mtoto yuko kidato cha ngapi ama yuko msingi au vipi, lakini na tujajua changamoto zake kubwa ni nini, kwa sababu sasa mtu ana changamoto. Kwa hiyo tupate taarifa kwamba huyu mtoto shida yake kubwa ni nini, uniform ama ni nini, ama kama ni sekondari ni vipi, ili tuweze kujua tunasaidia na sisi tunachangia kiasi gani kwa ajili ya kumsaidia mtoto. Bwana Juma alisema kuhusu shule ya msingi Kimwani imezidiwa, ili tumelipokea kaka, tutalipeleka na tujaribu kujadili pia na diwani, na uzuri kamati yetu ina diwani hapa, Mzee Masamaki ni diwani, amelipokea na ataenda kulizungumzia pia. Kuhusu michango shuleni, Mzee Masamaki pia linakuhusu kwa sababu naye yupo ni mheshimiwa diwani pia. Kwa hata kama diwani mwenzake wa hapa wataweza kujadili kuangalia jinsi gani ya kuitisha kikao na maeneo yale, kuangalia ni eneo gani linaweza kupatikana la wazi, kwa sababu shida ya kwanza ni eneo, sio eneo la wazi ambalo litaweza kuongeza hiyo shule. Kwa hata kama mwenzake, lakini mtashirikiana na nyie kuweza kuhakikisha kwamba changamoto hii inakaa vizuri. Hili la michango limekuwa ni kero kama mlivyosema, na naona mlipotaja wamama wengi walishangilia, si kweli? Kwa hiyo Mheshimiwa Masamaki, hili tunaomba ulibebe. Mpaka diwani ashapata changamoto kuhusu migogoro hii, sio? Kama mnakumbuka vizuri, akakaa ndani akaingizwa polisi. Kwa hiyo ni jambo ambalo naamini linafahamika mpaka na rais, sio? Kwa mimi nilipokee, nitalipeleka tena kamati ya siasa. Nimesema kamati ya siasa inaingia mkuu wa wilaya, nitamuelezea changamoto mnazokutana nazo, kwa sababu kwa mujibu wa eneo bwana ameongea kwa uchungu sana kwamba hata huduma zile za kijamii sasa wanazikosa kwa sababu ya changamoto hiyo. Kwa hiyo hili mimi nitalipeleka kwa mkuu wa wilaya, kwa maana kupitia kamati ya siasa, ili kuweza kuingilia kuangalia nini cha kufanya. Hili swala la machimbo ambayo yanachimbwa, ili nafikiri sasa mna jamii pale, Waweze kuliibua, kuangalia jinsi gani kuripoti ili kuangalia ama machimbo yanaleta madhara kiasi gani na kuweza kutatuliwa. Dada Amina alisema kuhusu daraja na maji. Daraja hili tumepokea, tutawasiliana na vyombo husika. Lakini swala la maji kama mnavyofahamu, tuna mradi mkubwa sana wa maji unapita hapa Pugu, sio? Ambao tunaamini unasambaza maji kote. Kwa hiyo sisi kama wana CCM tuwe tunasubira na kusema vizuri kwamba ule mradi umeshazinduliwa, sio? Kazi sasa hivi inayofanyika ni kusambaza mabomba. Naamini kata zote zitapata maji ya kutosha, kwa sababu mradi ni mkubwa sana. Changamoto ni kwamba lazima sasa hivi bado ndio wanasambaza nini? Mabomba. Ukishamaliza kutengeneza mfumo wa mabomba, kila sehemu maji yatafika. Kwa jinsi tulivyosikia viongozi wetu wa serikali, na kama mliangalia siku ambapo unafunguliwa pale, mheshimiwa mbunge alizungumzia vizuri sana. Kwa hiyo maji bila shida, na nyinyi mkawa wasemaji wazuri, tena mkawa kifua mbele kwamba maji yanakuja. Mimi mlipokea. Katibu, naomba tusomee tawi moja moja ili tuweze kukabidhi kazi.
Hapana. Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa, hapana idi mbele ya chama. Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa, hapana idi mbele ya chama. Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. Katibu wa Zingiziwa, twende twende. Hapana idi mbele chama. Mapinduzi.
Lubakaya, Lubakaya. Nzasa A anajiandaa.
Nitakulinda mpaka kufa. Mapinduzi ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu